Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minal bid'i wa minan nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kufika mahala hapa patukufu. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hii unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kusoma Sharhu al-Usulu Thalatha ya Sheikh Fauzani hafidhahu Allahu ta'ala, leo tutaanza hapo al-Islamu wal-imanu wal-ihsanu wa dalilu kulli. Uislamu na imani na ihsan na dalili ya kila katika maneno haya, dalili ya kila neno katika haya maneno matatu. Wa anwa'ul ibadati allati amara Allahu biha, na aina za ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha. Mithlu al-islami, mfano wa Uislamu, wal imani na imani, wal ihsani na ihsani. Hizi ni miongoni mwa ibada ambazo tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anapokuwa yuko ndani ya Uislamu yuko ndani ya ibada. Mtu anapokuwa ana imani yuko ndani ya ibada. Mtu anapokuwa na ihsani huyo anakuwa yuko ndani ya ibada. Asharhu, Sheikh Fauzani anasema wa Sheikhu rahimahullahu awrada amthilatan lilibadati min babi tamthil. Asema na shekhe, na hapa nakusudiwa shekhe gani? Anayekusudiwa hapa ni shekhe gani? Aiwa, mtunzi wa kitabu Muhammadu ibn Abdul Wahhabi. Kwa hiyo Sheikh Fauzan ndiye anayezungumza hapo, ndiye anayesema, na shekhe Allah muhurumie ameleta mfano wa ibada mimbabi tamthil, ni katika mlango tu wa mfano, la mimbabi alhasri, si katika mpango, si katika mlango wa kuweka mpaka kwamba zilizotajwa ni hizo tu. Hajafanya hasri, hajaweka mpaka. Sawa jamani, eh? Aiyo, ametaja tu baadhi. Liannaha, kwa sababu ibada aktharu mimma dhakarahu, ibada ziko nyingi kuliko alizozitaja.
Wala yumkin istiabuha, na haiwezekani kuzidhibiti zote, fi risalatin mukhtasaratin, katika risala hii ambayo ni fupi. Lakin dhakara amthilatan, lakini shekhe amefanya tu kutaja mifano. Wali Sheikh al-Islami risalatun mustaqilla, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana risala mustaqilla, risala yenye kujitegemea ambayo inataja mambo ya ibada tu. Ismuha, jina lake al-ubudiyatu tubhathu fil ibada. Kwenye kitabu changu ameandika tabhath, na kwenye vitabu vyenu ameandika hiyo ta. Ha? Hapo bila shaka itakuwa ni tubhath, yani al-ubudiyatu tubhathu fil ibada. Ubudiyya unatafutwa katika ibada. Ana kitabu chake kinachoitwa hivyo. Wa anwa'ul ibadati, na aina za ibada. Wa bayani linhirafati, na kubainisha kukengeuka, inhiraf, na kubainisha mikengeuko allati hasalat minasufia, mikengeuko ambayo imepatikana kutoka kwa masufi, wa ghairihim, na wengine fil ibada, katika ibada. Masufi wana inhirafati nyingi, wamekengeuka katika maeneo mengi, kila mahala wao wamezidisha mambo, wameweka mambo ambayo hata hayapo. Wa hiya risalatun qayyimatun, ni risala ambayo ni qayyima, yenye nguvu, yenye hoja za nguvu. Yahtaju talibul ilmi an yaqra'aha, yatakikana kwa mwenye kuitafuta elimu kuisoma risala hiyo. Tafuteni, itakusaidieni katika mambo mengi. Ni risala ya nani hiyo? Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anawaelezea mapote yale yaliyokengeuka ambayo yana inhiraf, wakiwepo masufi. Qauluhu, kauli yake rahimahullahu, kauli yake mtunzi Allah subhanahu wa ta'ala mhurumie, akasema mithlu lislami wal imani wal ihsan, mfano wa ibada, mithlu lislami wal imani wal ihsani, ibada hizo ni mfano wa Uislamu na imani na ihsani. Hadhihi al-anwa'u thalathatu, aina hizi tatu, a'dham anwa'i al-ibadati, ndiyo ibada kubwa kuliko ibada zote. Al-Islam wal-iman wal-ihsanu, wa sayati sharhuha, sharhi yake itakuja fi kalami sheikhi rahimahullahu, katika maneno ya shekhe Allah amhurumie, fil asli thani, katika asli ya pili, katika msingi wa pili. Wadhakaraha hahuna, na ametaja hapa liannaha min anwa'i libada, kwa sababu hizi ni miongoni mwa ibada. Falislamu biarkanihi alkhamsa, sawa jamani, eh? Falislam, Uislamu biarkanihi alkhamsa, pamoja na nguzo zake tano. Ashahadatani, shahada mbili, wa iqamu swala, na kusimamisha swala, wa itau zaka, na kutoa zaka, wa saumu ramadhana, na kufunga Ramadhan, wa haji baiti llahi alharam, na kwenda kuhiji katika nyumba ya Allah iliyo tukufu. Hadhihi kulluha ibadatun maliyatun, zote hizi ni ibada za kimali. Wa badania, na ni ibada za kimwili. Wakadhalika alimanu biarkanihi asita, na vile vile imani pamoja na nguzo zake sita. Wa huwa min a'mali alqulub, hizo zinaitwa ni katika matendo ya moyo.
Imani ni kitu ambacho unakiamini kwenye moyo. Min a'mali alqulub, ni miongoni mwa matendo ya moyo. Al-imanu billahi, kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhiri, na kuamini siku ya mwisho, wal imani bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadari, makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini khairi yake na shari yake, zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume na baadhi ya Waislamu wenyewe wanaonaga kwamba shari haitoki kwa Allah, misukosuko haitoki kwa Allah. Kinachotoka kwa Allah ni yale mazuri tu, ama mabaya yote watu wanasema yanatoka kwa shetani. Hii ni imani mbovu. Muislamu anatakiwa kuamini kwamba kheri inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia shari, misukosuko, mitihani inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi ibadatun qalbiyya, hizi ni ibada za kimoyo. Kadhalika al-ihsanu, vile vile ihsan, wa huwa rukunun wahidun, nayo ihsani ina nguzo moja. Wa huwa an ta'budu Allaha, nayo ni wewe kumwabudu Allah, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe haumuoni, fa innahu yaraka, hakika yeye anakuona. Hadha ala anwa'i ibada, hizi ni katika aina za ibada, yani kuamini hivyo kwamba kuamini ihsan na nguzo yake ni katika ibada. Lianna al-ihsana huwa a'la anwa'i al-ibada, kwa sababu ihsan ndiyo aina ya juu ya ibada. Wa hadhihi tusamma maratibu din, na hivi vitu vitatu vinaitwa ni maratibu din, daraja za dini. Kwa mtu akikuuliza kam maratibu din, nasemaje? Thalatha. Ma hiya? Unataja al-islamu wal-iman wal-ihsan. Aywa. Lianna majmu'aha huwa din, kwa sababu ujumla wake ndio dini. Hivi vitu vinavyopatikana kwa ujumla wake, hiyo ndio dini. Lianna Jibrila lamma sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu Jibril alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama bihadarati ashabihi, tena kwa kuwepo masahaba zake. Wakati Mtume anaulizwa na Jibril, masahaba nao pia walikuwepo. Kwa hiyo walikuwa wanasikia yale anayoulizwa Mtume na majibu anayoyatoa wanasikiliza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa ajabahu an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akamjibu Jibril anil islami, akamjibu kunako na Uislamu kwamba Uislamu ni kitu gani. Wal iman, na akamjibu kunako na iman, imani ni kitu gani. Wal ihsan, na akamjibu kunako na ihsan kwamba ihsani ni nini. Qala, baada ya hapo Mtume akasema hadha Jibrilu, huyu ni Jibril, atakum, amekujilieni nyinyi, yuallimukum amra dinikum, kwa ajili ya kukufundisheni jambo la dini yenu. Amekuja kwa ajili ya kuwafundisheni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasamma hadhihi thalathata din, akayaita mambo haya matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hiyo ndio nini? Ndio dini. Wa minhu, na miongoni mwa ibada adduau walkhawfu warrajau wattawakkulu warraghaba warrahaba walkhushu'u walkhashya walinaba walisti'ana walisti'adhatu walistighatha wadhabhu wannadhru wa ghayru dhalika min anwa'i alibadati allati amara Allahu biha kulluha lillahi ta'ala.
Kwa hiyo nasema miongoni mwa ibada ni dua. Kuomba ni ibada. Hofu ni ibada. Warajaa, kutaraji, unakuwa unataraji ni ibada. Nataraji kupata malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ninaswali, ninasoma, ninafanya kheri, natarajia kupata thawabu kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni ibada. Watawakkulu, na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumtegemea Allah ni ibada, na katika ibada ambazo watu wengi hawana kwa hivi sasa ni pamoja na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-tawakkulu, kumtegemea Allah. Ndio maana Mtume anasema lau mngemtegemea Allah angekuruzukuni kama anavyomruzuku ndege. Ndege anatoka asubuhi akiwa tumbo liko wazi, anarudi jioni akiwa ameshiba, hana wasiwasi. Lakini wakati huo hana shamba, wakati huo hana kazi, hajaajiriwa mahala, lakini atatoka, ataenda, atatafuta chakula na atarudi, na wakati mwingine aletee mpaka na watoto wake. Anamtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea, kwa sababu hana hata sababu, yani sababu yake ni kutoka tu. Shamba hana, kazi hana, hajaajiriwa, lakini anatoka asubuhi anarudi hali ya kuwa ameshiba. Leo vijana wengi wanaogopa kuoa. Sasa nikioa sasa itakuwaje jamani? Ha? Itakuwaje vipi? Wewe una riziki yako na yeye ana riziki yake. Mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Mtegemee Allah. Ha? Unachanganywa na nini?
Sababu hivi
Unatafuta sababu. Basi utakapoipata sababu hata kama ni ndogo, basi tatazawaj, naoa. Ha? Allah atafanya wepesi. Kikubwa ni atawakkul. Yaani watu hawamtegemei Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi sasa kama anavyosema Zuberi hapo, tunatafuta kazi. Wengi sasa wanatawakali kwenye kazi. Yaani kama sina kazi siwezi oa. Mimi nafahamu watu wengi. Mtu anasema bwana siwezi kuoa mpaka nipate kazi. Kazi hapati. Kazi hapati na amesoma kweli. Lakini siku ameoa na kazi anapata.
hivyo, ukienda kwenye familia nyingi ukitaka kuoa unaulizwa unafanya kazi gani? Kwa lazima na mtu unazingatia, unajipanga.
Na nini kwenye familia za kidini anapokuuliza kunako na kazi yako, anakusudia tu kwamba anataka ajue kazi yako ni ya halali au ni ya haramu. Eh? Ni nenda kwenye nyumba ya dini. Hata sisi wakati tunaoa, tumeoa wakati kazi yetu kubwa ni katatibu.
Nilimsikia yule shehe anasema mtu akienda kuoa kwake anaandaa fomu kabisa kujaza.
Huyo hana dini, huyo achana naye huyo.
Ni shehe mkubwa kabisa mtandaoni,
Ha? Huyo achana naye huyo, huyo hana dini huyo.
kipindi hicho shehe watu walikuwa na imani.
Maneno yenu ni ya kweli, lakini pia hata kwa hivi sasa unapotaka kuoa, nenda ukaoe mahala ambako watu hata wana dini dini kidogo. Lakini kama hawana dini, aisee, ni mtihani mkubwa sana. Ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tumeoa tukiwa na hizo kataratibu, hatukuwa na kitu cha maana sana. Anayoyasema Zuberi ni kweli. Mimi nakumbuka kuna kipindi nilikuwa niko Moshi pale, kuna walimu wangu niliwatafuta, walikuwa ni vijana bado ndio wametoka masomoni, hawajaoa. Nikamshauri mmoja, nikamwambia bwana, kwa mzee fulani pale kuna mabinti pale, tunaweza tukaenda pale tukapewa binti, tukiwa tunatarajia kwamba hapa tutapata binti na tunamdhania kheri, ni mtu wa kheri. Aisee, tena watu wa sunna wana shida. Na kwa khurafi unaweza ukaenda ukapewa binti. Umeenda hiyo umevaa kanzu hiyo ni shekhe shekhe, utaheshimika, utapewa binti. Lakini wana sunna aisee ni wagumu aisee. Wana sunna ni wagumu aisee. Tukaenda bwana. Tumemkuta mama pale, kwani mama asema hapana hapana hapana, jamani jamani. Haya, sababu yako ya msingi ni nini? Sababu yako ya kukataa? Tuitie binti moja hapa, si tuongee naye hapa. Akasema hapana jamani, haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Ha? Na siku alikuwepo binti mmoja tu hapo, hata kuitwa kuja kutusalimia hakuja. Alifichwa mbali. Ha? Hawa ni walimu ambao wanafundisha pale Al-Haramaini, tunawafahamu mishahara yao Inafikaga mahala mishahara inakatika kwanza, watu mpaka wanafukuzwa kwenye nyumba za kupanga, wana madeni huko mitaani. Haiwezekani sasa nikawezesha mwalimu nani mtoto wangu mwalimu wa madrasa, haiwezekani. Huyo ni mwanasuna. Katika watu wanaoturudisha nyuma ni pamoja na wanasuna. Lakini ukaenda kwa khurafi, unajua jua dini, asa huyu anajua dini, mpeni jamani, muozesheni. Unaoa mara moja tu. Lakini wewe jaribu nenda kwa mwanasuna, utakuja kuniambia. Ni mtihani. Kwa hiyo anayoyazungumza Zuberi ni kweli.
Kwa hiyo unatushauri twende kwa mahurafi au
Anzeni kwa wanasuna, endapo mtakwama sasa, mkikwama sasa mnaweza mkaenda huko kwingine ili mkalinganie vile vile, kwa sababu ukioa huko utambadilisha huyo binti, ataanza kubadilisha hata na nyumbani kwao, utashangaa tayari nyumba imekuwa ni nyumba ya kisuna. Kwa hiyo ni muhimu. Kwa hiyo swala la atawakkul, kumtegemea Allah, ni swala la msingi sana. Waraghaba, na kuwa na raghaba, kupenda. Au unaambiwa kwamba ukifanya jambo fulani utapata thawabu, penda kupata thawabu. Warahaba, kuwa muoga kwamba ukifanya jambo fulani utapata madhambi, unaweza ukaingizwa motoni, unakuwa na uoga. Kufanya hivyo ni ibada. Walkhushu'u, unyenyekevu, walkhashya, na kuogopa, walinaba, na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kuna makosa labda uliyafanya ukaamua sasa narejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walisti'ana, na kuomba nini? Msaada. Msaada. Unapoomba msaada, omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo mwanadamu hana uwezo nalo. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala msaada. Lakini unamuomba mwenzako penseli, unamuomba mafuta ya kupikia, anayo, kuna uwezekano huo? Hakuna neno. Hakuna neno. Kwa hiyo kumuomba mwanadamu jambo ambalo analiweza, yuko hai, unaruhusiwa. Ama kumuomba mwanadamu aliyekufa, hiyo haifai. Unaenda unawaomba watu waliokufa siku nyingi, na hiyo haifai. Wal isti'adha, na kutaka kinga. Kinga taka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuta kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, omba Allah akukinge. Lakini leo unaweza ukakuta mtu ana mahirizi, ukimuuliza hii ni nini, akwambia hii ni kinga. Utakuta mtu amefunga sijui amefunga uzi huku kwenye mikono, ukimuuliza ni nini, ni kinga. Siku hizi wanapewa mpaka na mapete, ukimuuliza pete hii kazi yake ni nini, kinga. Wengine wanakuwa na mabangili, ukimuuliza bangili hii kazi yake ni nini, kinga. Na unashangaa mwanaume mzima amevaa bangili. Ha? Kumbe ameambiwa na mganga wa kienyeji kwamba hiyo ni kinga. Ha? Wallahi bado tuna kazi kubwa sana kulingania jamii na kuieleza jamii iweze kuielewa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinga. Leo ni watu wangapi ambao wamekimbia vitu vya ajabu katika majumba yao? Amepewa na mganga wa kienyeji, anaambiwa kwamba hii ni kinga. Watu wanaacha kinga za kisheria, wanaenda wanatafuta kinga za kishirikina. Kuna bwana mmoja juzi alikuja ofisini kwangu, anahitaji kisomo. Sema anasumbuliwa na mashaitani. Alikuwa na hali mbaya, akaenda nyumbani kwao, wakaenda wakamtengenezea bangili ya ngozi ya mbuzi. Kwa hiyo akavalishwa, ana bangili mbili, moja amevaa mkono wa kulia na ingine amevaa mkono wa kushoto, ngozi hiyo. Sasa namwangalia, ambia hii ni nini? Ambia hii ndio kinga nilikwenda kule kwa wazee wamenitengenezea. Nikamwambia mimi siwezi kukusomea kama mna vitu hivi, kama uko tayari tuvikate, sitopata madhara tena. Nikamwambia hakuna madhara, wewe unatakiwa uamini kwamba hakuna madhara, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akakubali, nikazikata zile nani ngozi, kata nikatupa kule. Akawa anataka aondoke nazo, nikamwambia hizi aondoke nazo, hizi ziache hapa hapa. Hakurudi sasa yule jamaa. Nikamwambia utarudi hapo utafanywa kisomo siku tatu. Hakurudi, alienda moja kwa moja. Sasa sijajua ameenda kuwekewa wengine huko nyumbani, kwamba jamaa fulani amenikatia kinga yangu. Kwa hiyo kutaka kinga ni ibada. Unapotaka kinga kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari umeshaingia katika ushirikina. Wal istighatha, na kutaka nusura, Allah kunusuru kutokana na misukosuko na matatizo. Wadhabhu, na kuchinja.
Kuchinja ni ibada, unatakiwa uchinje kwa ajili ya Allah. Siku moja nilitoa mfano hapa kwamba wakati tunasoma madrasa wadogo wadogo, alipandisha mama mmoja mashetani. Mwalimu akaitwa ili akamsomee. Mwalimu naye akatuchukua na sisi tukaenda wote pamoja pale. Basi tukafika pale, yule shetani amepanda. Sema jamani, msihangaike sana, mimi ninachotafuta natafuta damu tu, nichinjieni jamani kikuku hata kama ni kidogo, kifaranga. Kifaranga shilingi 100 tu jamani. Shida.